Asiya Mohammed Sururu aliacha kazi yake ya ualimu na kujitosa kwenye uwanja wa michezo. Hapo mwaka jana aliamua kujitosa kwenye mashindano ya boti maarufu rowing. Sasa anajiandaa kupeperusha bendera ya Kenya kwenye michuano ya Paralympics itakayoandaliwa nchini Tokyo, Japan, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Anajikokota kwa mwendo wa upole na mikongojo yake na kufika Chuda, klabu ya jeshi la wanamaji Mombasa. Amefika hapa kupasha misuli moto kwa mashindano ya Paralimpiki yatakayoandaliwa Tokyo, Japan. Ni mchezo alioanza kuushiriki chini ya miaka 2 sasa.
2018 ndo niliintroduciwa na Navy kucheza hii game, wakanionyesha venye hii yachezwa, wakanifunza, nikaelewa mambo yanafanyikaje, lakini above all ni sacrifice.
Asiya Mohammed Sururu ndiye mwanamke wa kwanza mlemavu nchini kufuzu katika mashindano ya boti maarufu rowing kwenye michuano ya Paralimpiki kwenye historia. Safari yake hata hivyo ilikumbwa na changamoto sihaba. Anadai serikali ilimtelekeza alipohitaji kwenda Tunisia kushiriki ili kufuzu.
Federation ikawa ina pesa, watu wakawa ina pesa, ministry ikawa na pesa pia by that time. Acha niambie familia yangu kama watanichangia changia. So wakafungua WhatsApp group, wakachanga changa, after like 3 days kapata pesa ya kwenda na kurudi ya ticket.
Tunamwombea kwanza, twashukuru kwa ukakamavu wake na vile alivyokwenda kuqualify Tunisia.
Asiya hakuzaliwa hivi, alipata ajali akiwa na umri wa miaka 2, ajali ambayo imebadilisha kabisa maisha yake. Anapoendelea na mazoezi yake, janga la COVID-19 pia limeathiri baadhi ya matayarisho.
Sasa imagine boti ni moja na boti hiyo hiyo iko na problems. So hizo ndio shida sasa za my equipment zinaingia. Unapata mimi nikikuja, nasema acha huyu mwenzangu aanze, mimi nitaingia baadaye. Alafu si mmeona hiyo place sisi tuingia. Hiyo place iko madi, iko na matope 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 matope. Sasa hiyo ni challenge kwa mlemavu yoyote.
Kulingana na yeye vile amequalify na penye amefika, ana wa challenge walemavu wenzake kuwaonyesha kuwa kukuwa mlemavu si hoja.
Asiya ananieleza alitamani sana kuwa wakili, lakini upepo wa maisha ukamtupa kwenye jaa la ulemavu, na licha ya kusomea na kuhitimu kama mwalimu wa chekechea, Asiya Sururu sasa ataiwakilisha bara Afrika katika masuala ya mchezo huu nchini Tokyo, Japan, na anatazamia kwamba huenda akaibuka mshindi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.